WanawakeLive.
Mimi naitwa Dr. Omary Ubuguyu, ni meneja mpango wa taifa wa kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza. Ni mpango ambao una lengo la kufanya uratibu wa huduma za udhibiti wa magonjwa yasiyoambukiza nchini. Na tukizungumza magonjwa yasiyoambukiza, tuna magonjwa mengi, lakini machache na kwa haraka haraka tunazungumzia magonjwa kama kisukari, shinikizo la juu la damu, tunazungumzia magonjwa ya mfumo wa hewa na magonjwa ya afya ya akili, baadhi ya magonjwa ya macho, saratani. Kwa hiyo udhibiti wa magonjwa haya, na kwa nini serikali imekuja na mpango maalum wa udhibiti wa magonjwa haya? Kwa sababu kumekuwa na ongezeko la magonjwa. Na kama ukitumia tu takwimu za haraka haraka, katika miaka ya 2000 tulikuwa tuna takribani asilimia 2 mpaka 5 ya watu ambao wana magonjwa yasiyoambukiza, na ugonjwa ambao una asilimia kubwa zaidi ulikuwa ni ugonjwa wa shinikizo la juu la damu ambao ulikuwa ni asilimia 5. Miaka 30 baadaye, kuanzia miaka ya 2010, tunaona kwamba kumekuwa na ongezeko la kutoka katika asilimia 5 mpaka 25, maana ni kama mara 5 zaidi. Magonjwa kama ya kisukari katika miaka ya mwanzoni mwa 80 ilikuwa ni asilimia 1, yani katika kila watu 100 ni mtu mmoja tunaweza kumkuta kwamba ana tatizo la kisukari. Sasa katika kila watu 10 mtu mmoja, yani au katika kila watu 100 ni watu 10. Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko la magonjwa haya. Sasa vitu gani ambavyo vinaleta ongezeko? Ukiviangalia sehemu kubwa vitu ambavyo vinaleta ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza, unagundua kwamba ni mambo yanatokana na mtindo wa maisha. Na nikizungumza mtindo wa maisha, nazungumzia namna tunavyokula, vinywaji tunavyotumia, matumizi ya tumbaku na kushindwa kushughulisha mwili. Sasa vitu hivi havina gharama kubwa katika kuvizuia, ila madhara ya magonjwa yasiyoambukiza kama shinikizo la juu la damu, masuala kama kiharusi, masuala kama ya kisukari, gharama zake ni kubwa sana. Kwa mfano tukitoa gharama tu za usafishaji taka mwili kwa kutumia figo bandia, yani dialysis, unaweza kukuta kwamba mara moja mtu anaenda kupatiwa huduma kwa jumla 300,000, na katika wiki moja mtu anatakiwa kwenda mara 3 kwa wiki. Kwa hiyo mtu anatumia karibu 900,000 mpaka milioni 1 kwa wiki. Hizi ni gharama za ugonjwa wa figo ambayo imeshindwa kufanya kazi. Sasa ni namna gani unaweza kudhibiti? Unarudia vitu hivi vinne vikubwa katika mtindo wa maisha, ambayo ni kuacha pombe au kutumia katika kiwango ambacho hakina madhara kwa mwili. Sasa gharama ya kuacha hakuna ukiangalia. Kuacha kutumia tumbaku au kufanya mazoezi, na kufanya mazoezi sio lazima uwe umevaa tracksuit unakimbia barabarani, ni kutembea nusu saa kwa siku katika mwendo wa haraka, au kujishughulisha na shughuli za kutwanga, kulima. Unaona gharama za kuweza kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza ni nafuu mno kuliko kutibu. Na kwa hiyo mpango huu umekuja kwa lengo la kuweza kuhamasisha na kuifanya jamii iweze kuwa na uelewa wa kutosha na kuweza kuchukua hatua. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni hiyo, na leo tunakutana na waratibu sasa kwenda kuwakumbusha namna gani wanaweza wakatumia mazingira waliopo kuweza kuhamasisha jamii wanazoishi nazo kuweza kuchukua hatua. Na vitu hivi ni hivi vichache ambavyo tumetoka kuelekeza leo kwamba watahitaji kuona ni namna gani wanatoa ujumbe kwa jamii. Na tumesema, naona kama nyinyi, nashukuru ambao mko na sisi hapa bila gharama yoyote, ni vyombo vya habari vilivyo katika mji wa Dodoma tunavitumia katika kuelimisha jamii, na wao pia waende katika maeneo yao wakafanya hivyo, kuhamasisha watu kushiriki katika masuala ya mazoezi. Ni vikundi ambavyo viko katika mitaa yao, ni namna gani wanaweza kuihamasisha. Lakini kuna vikundi vya ngoma, kuna shughuli zingine za kijamii za kulima, ni namna gani wanaweza kutumia hiyo, au pia kujinusuru umbali wa kilomita 1-2, huna sababu ya kutumia bodaboda. Samahani kwa watu wa bodaboda, utaona nawapunguzia kazi zao, lakini ni ukweli kwamba huna sababu ya kutumia bodaboda, gari au njia nyingine, ungeweza kutembea tu na kuweza kuimarisha afya yako. Kwa hiyo ni vitu vichache ambavyo tunatakiwa kujadili na waratibu na kuona ni namna gani tunaboresha katika eneo hilo.
Dokta, kitambi ni ugonjwa au ni, naomba uniambie kwa nini ni ugonjwa na kwa nini sio ugonjwa.
Kitambi si ugonjwa, lakini ni kiashiria, na ni kiashiria cha wingi wa chakula ulichokula. Sasa kinahifadhiwa kama mafuta, na mafuta haya yaliyozidi yanahifadhiwa katika eneo la tumbo na tunaita kiriba tumbo. Sasa kenyewe ni ishara kwamba hutumii mtindo ulio bora katika kuzingatia chakula unachokula. Na labda kwa sababu umeuliza swala hili, tunaweza tukasema mtindo gani bora katika kula, kwamba katika mlo kuna makundi karibu 8 ya vyakula, lakini makundi makuu tunaweza kuyazungumzia ni makundi matano.
Unahitaji vyakula vya wanga kwa ajili ya kupata nguvu, unahitaji vyakula vya mafuta kwa ajili ya joto, unahitaji chumvi na madini mengine kwa ajili ya kuongeza hayo madini ambayo yanahitajika katika mwili, unahitaji protini kwa ajili ya kujenga mwili, na unahitaji kinga kwa kupitia kwenye matunda na mboga mboga. Makundi haya matano yote unatakiwa kuyala katika kila mlo ambao unaotumia. Lakini sasa tusizidishe, na ni robo tu ya chakula unachokihitaji kwa siku kinatakiwa kitokane na vyakula vya wanga vile vinavyoongeza nguvu. Sehemu nyingine utahitaji pia uwe na protini, robo ya kundi lako, na nusu ni vyakula vya vitamini ambavyo vinakinga mwili, mara nyingi ni mboga mboga na matunda. Sasa ukizidisha katika ule mpangilio, na kama nafasi yako ya kufanya mazoezi au kushughulisha mwili ni ndogo, cha ziada kinaenda wapi? Inabidi kihifadhiwe. Na unakionaje sasa kile kilichohifadhiwa? Ndio kitahifadhiwa kama mafuta, itakuja kama kiriba tumbo. Lakini sisi tunaona hicho ni kiashiria cha hatari, kwa sababu pia tukikupima katika damu yako utaongezeka, aidha sukari itakuwa juu au wingi wa mafuta utakuwa ni juu kuliko kiasi kinachotarajiwa. Kwa hiyo kitambi ni ishara ya kutofuata mtindo bora wa maisha. Kitambi sio sifa, kitambi sio utajiri. Kitambi noma.
WanawakeLive.